Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amekaribisha mashirikiano kati ya serikali, wawekezaji na taasisi za kitaalamu katika usimamizi wa miradi ili kufanikisha mipango ya maendeleo kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi. Dr. Mwinyi ameelekeza hayo leo kupitia hotuba yake iliyosomwa na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa Taasisi ya Kimataifa ya Uendeshaji wa Miradi PMI tawi la Tanzania huko hoteli ya Golden Tulip, uwanja wa ndege, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Amesema kuwa serikali zote mbili ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinakaribisha mashirikiano mema na taasisi hiyo, hali itakayowezesha kujenga ufanisi zaidi katika usimamizi bora wa miradi ili kufanikisha maendeleo ya nchi.
I would also like to take this opportunity to invite all of you to work with us in implementing various projects we have in Zanzibar. We commend the members for their efforts in promoting knowledge exchange within the professional projects management cycle in Tanzania. Similarly, we are grateful for their willingness and readiness to work with the government and various private organizations in Tanzania in developing standards, conducting researches, promoting education, and providing accreditation in project management.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amezibainisha fursa nyingi ambazo zinapatikana Zanzibar na ambapo wataalamu na wawekezaji kupitia taasisi ya PMI wanaweza kuzichangamkia, zikiwemo za uchumi wa bluu, uvuvi, mazingira, kilimo, uzalishaji, vivutio katika sekta ya utalii, biashara, teknolojia ya mawasiliano, utamaduni, huduma za jamii na usafiri wa baharini.
Zanzibar provides spectacular investment opportunities in many sectors, which guarantee lucrative financial returns. We have many projects in the blue economy that include fishery, tourism, oil and gas sector, and marine transport. Likewise, we have a wide range of investment opportunities in agriculture, manufacturing, ICT, energy, and provision of social services.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga ameshukuru hatua ya taasisi hiyo kuleta mkutano huu muhimu hapa visiwani Zanzibar, ambapo faraja yake ni pamoja na kuhamasisha utekelezaji na uwekezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba.
And I'm very happy to partner with PMI in general, and we have a lot planned for the future. We have an upcoming MOU that we're supposed to sign, but we've also agreed that we should develop a center of excellence right here on the islands for PMI officials.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa taasisi ya PMI kusini mwa jangwa la Sahara, Bwana George Asamani, ameeleza kuwa lengo la taasisi yake pamoja na kufanyika kwa mkutano huo hapa visiwani ni katika juhudi za kuisogeza bara la Afrika katika hatua za juu za maendeleo kupitia usimamizi na uteuzi bora wa miradi yenye tija. Katika salamu zake za ukaribisho, Rais wa taasisi ya PMI Tanzania, Bi Ella Naiman, ameeleza kuwa taasisi hiyo ni kiunganishi kati ya uwekezaji, uchumi wenyewe na jamii kwa upana wake, na hivyo umekuja wakati mwafaka ambapo Zanzibar ikipania katika utekelezaji wa dira yake ya kuwekeza katika uchumi wa buluu. Ufunguzi wa mkutano huo wa siku mbili uliowajumuisha mawaziri, viongozi wa serikali, sekta binafsi, asasi za kiraia, mashirika ya kimataifa, makampuni, wawekezaji na washirika wa maendeleo pamoja na washiriki wa taasisi za kusimamia miradi kutoka ndani na nje ya nchi, umehusisha pia harakati mbalimbali zikiwemo vikundi vya burudani vikiongozwa na ngoma ya msewe ya kikundi cha taifa cha sanaa. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.